Zoezi la kukamata sukari limeendelea jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Salum Hapi amebaini kuwepo kwa bidhaa hiyo maeneo ya Manzese ambapo mfanyabiashara Method John anadaiwa kukutwa na mifuko ya sukari zaidi ya 100 ambayo imehifadhiwa katika ghala ambalo linadaiwa kutokuwa na kibali cha kuhifadhia bidhaa hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa operesheni hiyo, mkuu wa wilaya hiyo amemwagiza mkurugenzi wa manispaa na afisa biashara Kinondoni kuhakikisha sukari hiyo inatolewa katika ghala na kusambazwa kwa wananchi, lakini pia mfanyabiashara huyo achunguzwe zaidi, kwani katika ghala hilo zipo bidhaa zingine zilizohifadhiwa ikiwemo sabuni, mafuta na vinywaji.
Hatuwezi kuwa na watu ambao wana magodauni bubu, serikali inapoteza mapato, hatujui hapa biashara zinazoingia na kutoka ni zipi. Tangu mwaka 2013 huyu mtu ana godown hapa.
Kamata kamata sukari ikaibua jambo lingine jirani na ghala hiyo, ambapo mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Vines Mrema amekutwa akiendesha biashara ya nyumba ya kulala wageni bila kibali, pamoja na kugeuza eneo hilo kutumika kwa biashara haramu ikiwemo ya madada poa, ambayo imeibua pia kundi la vibaka wanaowapora wananchi wanaopita jirani na eneo hilo pamoja na wateja wanaotumia nyumba hiyo. Mkuu wa wilaya hiyo amepata malalamiko haya kutoka kwa wananchi juu ya shughuli zinazoendeshwa katika nyumba hiyo, ambapo aliamua kuingia ndani na kukuta haiko katika hali nzuri, ikiwemo uchafu uliokithiri unaotishia kuibuka kwa maradhi mbalimbali ikiwemo kipindupindu.
Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na timu ya mkurugenzi naagiza kwamba ndani ya masaa 6 nataka nisikie hatua zimechukuliwa hapa, ikiwemo hii ikiwezekana ifungiwe kabisa hapa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepyana, Channel 10.